Asante kwa kuendelea kushikilia kodi yako ya ushindi. Asante kwa kuendelea kusalia nasi na kusihi endelea kubaki nasi tukujuze yale yote yaliyojiri kwenye viwanja mbalimbali vya kabumbu. Sasa baada ya Mamelodi Sundowns kutuma barua kwa CAF kwa mashabiki wao walioko nchini Tanzania watazuiliwa kuingia katika dimba la Benjamin Mkapa kushuhudia mchezo wao dhidi ya Young Africans mpaka wawe na passport ya Afrika ya Kusini. Lakini TFF nao wametuma barua kwa CAF kuwa hawahusiki katika hilo na shabiki aliyoko na ticket ataweza kuingia katika dimba la Benjamin Mkapa na kushangilia timu anayoitaka. Tukumbuke waziri wa sanaa na michezo Mheshimiwa Damas Ndumbaro akishirikiana na TFF walitoa onyo zito kwa shabiki wa Yanga ataishabikia Al Ahly na shabiki wa Simba atakayeshabikia Mamelodi, huku akitaka umoja na uzalendo katika michezo hii ya CAF Champions League hatua ya robo fainali kwa mashabiki wa Simba na Yanga. Je, hichi ambacho kinatokea TFF kuikana serikali na kuiambia kuwa CAF waliitaka na ni ruhusa kwa shabiki yoyote kushabikia timu anayoitaka akiwa na tiketi kiko sawa? Waweza kutuandikia komenti yako na kutuambia wanachokifanya TFF ni kuepuka shirikisho kufungiwa ama ni uoga ama ni kukosa uzalendo. Hii ni Choice Sport TV, endelea kusalia nasi tukujuza yanayojiri kwenye viwanja mbalimbali vya kabumbu, na mimi ni Ismail Mshana.